Yes, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka, tuna kausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa power, niite Budaboss. Hapo ndo mwalimu penda kujiachilia venye na I feel. Jana tuliongea kuhusu the leaders we want. Leo wacha tuongelee kuhusu the voters we need. Mtangu, kuna kitu mazee nimekuwa nikinotice na nishangazaga sana. Kuna kitu nimenotice nikisikia watu wakiongea about wale watu wali turn out kupiga kura, unasikia 60% turnout, 55% turnout. Unajiuliza, kwani hao watu wengine wanafanya nini? Mbona hao wadhi wakuji kupiga kura? Kitu kingine pia nimenotice kuhusu mavota, nimecheki mazee watu wanatolewa mpaka makampuni kwa mabasi, wanapewa sotano sotano waende wapige kura. Nimesikia watu mazee saizi kabla wakupatie kura wanakuuliza unatupatia nini? Wanaita gonyment. Lazima unigonyo ndio nikupigie kura. Nikashanga mazee uvota anaelewa vizuri sana anafanya nini. Wacha niwaambie vitu mbili nataka kushughulikia hapa hivi kuhusu the voter we need, mtu wangu. Number one, ule voter amekaa chini akajiambia hitaji kupiga kura, mali yuko amejiambia yeye haoni venye kupiga kura ina change life yake. Haoni connection ya yeye kupiga kura na the freedom of worship. Haoni connection ya yeye kupiga kura na the freedom of movement. Haoni connection ya yeye kupiga kura na the freedom of association. In fact, haoni connection kati ya yeye kupiga kura na yeye kudevelop as an individual. Ana imagine yeye ni bidii yake peke yake inamjali. Ani mafala wamekosa kuunderstand the power ya politics na venye ina apply kwa life ya kila mtu, whether unapiga kura or not. Hata nikwambie mtu yangu leo, hata ukoeni msemo deadly aje, unafanya mazee, una abilities noma, umesoma. Kama kuna msee ataweka policies mbaya in parliament, haijalishi talanta yako na masomo yako, ata frustrate efforts zako za wewe kujisongesha mbele. Leo curfew ukiwekwa kwa mtaa yako, mtu wangu, uambiwe by saa fulani hakuna mtu anatoka. Buda, kama biashara yako iliwaga ni jioni na curfew ni 6, hauna biz. Utafanya biz yako aje? Kuna kitu chapangwa mahali na authorities na operate na kitu imepangwa na wewe hauna say, kwa sababu hiyo mse uliweka hapo in power in parliament ame take time aka create law zake zenye zina control venye wewe utafanya biashara yako, venye wewe utaendelesha life yako, venye wewe utaoperate ndani ya nchi yako. Ule mse amekaa chini akajiambia anaweza uza voters card yake ama kura yake na 500, 200, whatever amount of money. Amejiambia food yangu ya leo ni more important than food yangu ya the next 5 years. Afadhali nikule leo nishibe, alafu nikae njaa the next 5 years. Huyo ni msee amejiambia the most important thing kwa life yangu ni the now. Hiyo story inakusoundia familia sana. Tuko na msee kwa Bible anaitwa Esau. Alikuwa na mazee na thinking ka hiyo. Aliona nini kati ya njaa na birthright? Wacha nishibe, birthright itajipanga. Kitu alikuwa jui ni kumbe kuna blessing pia inakujaga na birthright. Hawezi ipata kama ushapeana birthright. Kawe ni msee umeuza kura, mtu yangu, wacha nikusaidie kuunderstand situation unaweza face. Umeweka mgondi in power, jali kupatia sotano, haina noma. Huyo mgondi ameishia, ile pesa ilikuwa inafaa itengeneze barabara yako ameiba. Bara yako haipitiki, haina noma. Wife yako ndio amegeti mtoi, anataka kukimbizwa hosi juu ni emergency. Ambulance inakwambia mtu yangu siwezi fika mali huko juu barabara haipiti. Inabidi uchukue wife yako umweke ndani ya wheelbarrow ujaribu kukimbia na yeye mtu yangu. In the process of ng'ang'ana kusave wife yako ukimpeleka hosi, miscarriage. Mtoi hayuko. Sasa ile maziwa uko pale hivyo unaomboleza, the same mgondi uliweka anakaa kukuletea 5,000 na amekuja na cameraman kama 15. Ani wadhi wanataka kuchukua kamera kikupea 5,000 kwenda kuonyesha watu wengine venye amekusaidia, na ni yeye amecause mtoi wako anyurie. Wachana na yeye kukuletea 5,000. Ya kushangaza ni wewe utachukua hiyo hiyo 5,000 alafu uklapie the murderer of mtoi wako, umwambie mheshimiwa, wewe ni mtrue.
That is what inamaanisha wewe kuchukua kura yako mtu wangu kuiuza. Na anyone ameuza kura hana moral right ya kuzushia hiyo mwizi ameka huko. Ukiuza kura yako usicomplain, uza kura alafu maintain for 5 years ukiumiaga tu mti yangu. Usijaribu kufungua mdomo kuambia watu oh serikali, oh sijui nini na ni wewe uliuza kura. Brother, kitambo tulikuwa na voters card, eh? Sasa nasikia mazeni ya ID tunahitajika, lakini acha niwaambie kitu. Hii samo haikuwa karatasi. Hii ni power. Hii ni power ya change. Hiyo life unataka iko kwa mkono yako. In fact, usipigie politician kura. Jipigie kura. Pigia familia yako kura. Pigia dream yako kura. Pigia biashara yako kura. Pigia your future kura. Shika hii power yako, jiulize, hii power naweka kwa mkono ya nani? Nitatrust nani na future yangu? Nitatrust nani na watoi wangu? Nitatrust nani na biz yangu? Nitatrust nani na future yangu? Na mtu yangu mazee, ukijipata wewe ni mse una trust mgondi, chances are we pia ni mgondi. Ni wagondi uelewana. Oya, hii ni power, itumie kiupower. @FreddieBudaboss, Twitter, Facebook, Instagram. Nichangamkie uniambie mti yangu, wewe, are you the voter we need ama the voter tunafaa kususia? www.budabosslive.co.ke ndio website yetu. Changamka one time uone mazee kunaendaje. YouTube channel BudaBoss Live, subscribe, subscribe, subscribe. FB like, follow na tuone kutaendaje, au sio? In the meantime, hakikisha umeconfirm uko kwa register ya kupiga kura. Jundirau this Team Power. Us.